Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Mzipokee salamu zetu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ulinzi na uchungaji wako ambao umekwenda kutulinda toka asubuhi mpaka saa hizi za jioni. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Mwenyezi Mungu, ninakukaribisha katika kipindi hiki. Njoo Baba uzungumze na watu wako. Mimi nisionekane, wewe uonekane. Mimi Bwana, akili zangu zisifaulu, bali akili zako na fikra zako na neno lako Baba ndilo liweze kunenwa. Neno langu life, fikra zangu Baba zife, zishuke chini, zako ndizo zitumike. Baba, uje uzungumze na taifa lako. Baba, uje uzungumze na mioyo ya watu wako. Baba, uonekane na kujitukuza. Walio wengi ambao Bwana watakwenda kusikia mesaje hii, acha Bwana uweze mara tena Bwana kuwapatia mioyo yenye kupondeka na kukuamini na kukubali na kufuata hata mwisho wa dahari. Asante kwa sababu neno lako halitapita kamwe, bali litakwenda Bwana kuwaokoa wale ambao umekusudia kuwaokoa. Neno hili liwape wokovu, na mimi pia usiniache katika ufalme wako. Mpe huyu anayenitazama Bwana kupata mwisho mzuri. Katika jina la Yesu naombea neno hili likalindwe na kutakasika kwa damu ya Yesu. Mwovu ambaye anayepanda magugu ndani ya watu wako ashindwe na angamie na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Mwovu ambaye anayeleta kutokuelewa neno lako na kuleta mashambulizi ya vita mbalimbali na kuleta uchochezi na uchongezi mbaya na kuleta mambo ya uharibifu na mkanyaga na kumharibu huyu mwovu ibilisi, kwa jina la Yesu ashindwe. Damu ya Yesu tufunike na kutukinga kwa jina la Yesu. Baba, zungumza nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nimekuja mbele zenu kwa ajili ya kuweza kufikisha neno ambalo Bwana amenipatia kwamba nifikishe kwa ulimwengu mzima. Ndipo mara moja tunaingia kwa mesaji. Roho wa Mungu akaniambia ya kwamba sema na watu eti Bwana yuko karibu kuja kulichukua kanisa lake, lakini hatakubali utukufu wake ambao umenyang'anywa na wanadamu auachie katika wanadamu. Anasema hivi, kabla ya kumtoa bibi harusi wake, anakuja kuutwaa utukufu na heshima zake ambazo watu tumemnyang'anya. Akimaliza kujitwalia utukufu wake ambao watu wamemnyang'anya na kuutwaa, watu wakaabudiana wenyewe kwa wenyewe na kuabudu vitu na watu. Bwana akimaliza kutoa kunyang'anya huo utukufu wake ambao wameutwaa kwa watu, ndipo atamtakasa bibi harusi wake, na mara moja kwa saa tusiyoizani bibi harusi atanyakuliwa. Kwa muda wowote bibi harusi atakwenda kunyakuliwa pasipo kujua sisi wanadamu. Hizo ndizo hatua Bwana ameniambia kwamba niambie wanadamu wanaokuwa na masikio ya kusikia, wanadamu ambao wanajua kwamba Mungu yuko, ati anakuja kupigania utukufu wake ambao ameona watu wameutwaa. Hata kama amenyamaza, lakini ameona namna watu wameutwaa utukufu wake na kumnyang'anya nao. Sasa naye anakuja kujinyakulia na kurudisha utukufu na heshima ambazo ninyi watu mmeupeleka na sio wenu, ni wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara moja Roho wa Mungu akanifunulia, akanionyesha eti tazama. Nilipotazama hivi nikaona mwanamume na mwanamke. Ndipo Bwana akaniambia, ndipo Roho wa Mungu akaniambia, unaona hawa ni mume na mke. Je, katika neno la Mungu hamjasoma ya kwamba Mungu aliumba watu wawili, lakini mwovu akakuja na ujanja akasema kwamba haiwezekani, huyu ndio wa spesiale, huyu haiko wa spesiale. Lakini mwanzo Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hapo sasa hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kujipandisha mabega juu kwamba ni yeye ambaye aliumbwa wa kwanza. Tukiangalia kwa kitabu, kwa neno la Mungu, wenye kilichoumbwa mbele ya kingine ni wanyama, ni mbingu na nchi, mianga, wanyama wa kondeni na wa mifugo na mambo kadha wa kadha. Ndipo kwa mwisho akaja sasa kukamata uamuzi wa kuumba mwanadamu. Akaumba huyu mtu mume na akaumba mtu mke. Ndivyo Biblia imesema. Lakini wenye ubabe wameyabadilisha maneno ya Mungu. Wanaanza sasa kutaka kwamba watu wamoja wawaabudu. Na kabisa Mungu ameona kuna watu wengine ambao wanaabudu wengine. Ndio akanionyesha hili neno la huyu mwanamke na mwanamume. Mwanamume, Bwana akaniambia mwanamume nilimpatia kuongoza awe kiongozi. Lakini alipompata mke akabadili neno la Mungu. Akasema kwa matendo yake kwamba mimi ni Mungu wa mwanamke, mwanamke anapaswa kuniabudu. Lakini Mungu hajasema vile, hajakutuma vile mwanaume. Lakini Mungu ananiambia nikufikishie huu ujumbe. Anakuja kukunyang'anya utukufu wake ambao umemnyang'anya na kumuelekezea mwanamke wako kwamba kuabudu. Hakukwambia kuabudu. Hayo sasa ni yako ulijiumbia wewe mwenyewe. Sasa nikajiswali, Bwana, imekuwaje mpaka kwa wakati wa mume kuabudiwa na mwanamke? Akasema, tazama katika neno hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wake wa 26 hadi 29. Inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana tusaidie sana. Bwana amekusudia sana kurudia kwa mwanzo wa uumbaji wake, ili kwamba aje ajitwalie utukufu wake ambao watu wa moja wamemnyang'anya Mungu. Kwa sababu gani? Yeye Mungu anasema yeye ni mwanzo tena mwisho. Tena Mungu anasema ya kwamba anautangaza mwisho kabla ya mwanzo. Sasa wewe kwa ujanja wako utajua namna utahojiana na Mungu aliyetuumba, kusema kwamba Mungu ajuaye atangazaye mwisho kabla ya mwanzo, wewe unachukulia katikati kisha unaanza kumanipule wengine. Uko na shida. Uko na shida na kuhakikisha mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Umeacha mwanzo, umeacha mwisho, umekamatia katikati na kujitakia kwamba uabudiwe. Ukiangalia mstari wa 27, ati Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Huo ni usemi wa Mungu, sio kama masemi ya mwanadamu. Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Yasiyowezekana kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Acha utafsiri wa kibinadamu. Kwa sababu gani? Akili za Mungu hazichunguziki. Usemi wa Mungu ukiukagua kwa akili za kibinadamu utagonga ukuta. Ndio maana Yesu alikuwa akisema kwa mifano, anawaambia Mafarisayo, anasema mbegu, mambo ya mbegu, mambo ya kupanda kwenye njia, mambo ya kupanda kwenye miamba, mambo ya kupanda. Sasa kwa akili za binadamu wakajua ni mahindi, ni maharagwe, ni karanga na mambo mengine. Wakajua kama kupanda ni kwa shamba. Kumbe yuko anasema juu ya ufalme wa Mungu.
Mungu naye usemi wa Mungu ni tofauti na usemi wa mwanadamu. Ndio maana usitafsiri kwa santima zako za kimwili. Acha Roho Mtakatifu akuelekeze. Angalia sasa, Mungu alishasema kwamba alimuumba mtu. Hapo yanaeleweka kama ni mtu mmoja. Ni mtu. Anasema tena akawaumba mume na mke. Angali mtu huyo huyo mmoja. Sasa ukitaka kubisha, wewe mubishi, wewe ambaye uko na manipulate wengine, ukitaka kuabudiwa. Sasa tukisema Mungu hajakosea kusema kwamba alimuumba mtu wala aliwaumba watu, kwa sababu yeye anataka, anafanya lile alitakalo. Alisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wengine wanaotaka sasa kuzitumikisha akili zao za kimwili ndipo wanasema sasa kutakuwaje? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa ni watu watatu ambao wanakusanywa kwa Biblia, wanatoka emo mtu mmoja. Sasa wewe unaibisha sana, mume aliumbwa, mke hakuumbwa. Sasa ikiwa kama Mungu iko emo aina tatu, lakini anakuambia kama 3 in 1, watatu katika umoja. Unaona pale hakuna kitu ambacho naweza kukikamata ili uache kutaka kuabudiwa, ili uache kumperekesha mwanamke ili aonekane kwamba wewe umejiumbia njia ya mkato kwamba uabudiwe. Utatu katika hali moja. Anaumba mtu mmoja, anaumba watu wawili, anaumba mtu mmoja. Tafsiri sasa, miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Pambanua sasa wewe mtafiti ambaye ulisomea matematike ya Honivo, ili kwamba tujue kabisa kama wewe unajua ambayo Mungu muumbaji wako. Mungu tusaidie tu, tusaidie. Alafu ikiwa kama aliwaumba, wewe msomi, wewe mjuzi ambayo umejikamata kwamba unajua kila kitu kumpita hata muumba wako. Sasa aliwaumba, sijui kama ni umoja au ni kwa wingi, utajaza wewe mwenyewe. Aliwaumba. Sasa jua nini hapa hakusema kwamba alimfanya, aliwaumba. Usemi wa Mungu kupambanua kwa akili za kibinadamu, utachanganikiwa, utakufuru, utafanya maovu. Bwana Yesu tusaidie sana. Mungu akawabariki. Aliwabariki wala alimubariki. Wewe unasema kwamba alimubariki. Neno la Mungu linasema kama aliwabariki. Hasa kama mwanamke ndiyo alikuja kutolewa kwenye ubavu wa mwanaume, tunalikubali hatulikatai. Sasa mbona unataka kuchokonoa chokonoa mambo ya Mungu na kutaka yani kama vile kumuongoza Mungu afatane na akili zako? Mwanadamu, tulia, Mungu akufundishe. Tulia, Roho Mtakatifu atufundishe. Usiingie katika mambo ya Mungu kwa santima za kibinadamu. Basi aliwaumba, utajaza sasa na wewe. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia zaeni. Hapo Eva hayakui. Sasa watazaa na Eva hajatolewa kwenye ubavu. Hapa ni njoo mwanzo sasa, njoo mwanzo. Akawaambia wazae waongezeke, wakajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia, mwanamume aliambiwa kwamba wao wawili, yeye na mke, watawale samaki na ndege wa angani na vitu vingine vyote ambavyo vimeumbwa kabla ya mwanadamu kuumbwa. Juu Mungu hakumuumba mwanadamu ndio akaumba sasa akaweka samaki na ndege na vinginevyo. Alianzia kwanza kwa vitu vingine. Ndio mwanadamu sasa wa mwisho. Sasa unajitishia nini pale? Unaona kuko kitu ambacho tunaweza kujiringia pale. Sasa kumbe ingelikuwa kama tumepewa fursa ya kujiringia kwamba tumeumbwa wa kwanza, sasa wa ndege na wanyama na vinginevyo vingejiringia. Lakini cha ajabu ndege na nyama na mifugo na vinginevyo vinakaa kimya vikitii Mungu. Mwanadamu ndiye sasa amekuwa hatari kusema kwamba yeye ndiye wa kwanza, ndiye aliumbwa wa kwanza.
Itakupeleka wapi hiyo? Haitakufaidia hata kitu chochote kile. Kuliko kukufaidia, kinakuingiza kuonekana mbele za muumba wako kwamba uko na overtake Mungu, uko nataka kumkamata Mungu utukufu wake. Na yeye amesema kwa yeyote yule ambaye anayesubutu kuchukua utukufu wa Mungu, Mungu hatakuwa radhi naye kabisa, hata mkalia kimya. Ninakuambia hivi, kwa gisi nimesikia hii sauti ikiniongelesha, nilisema hivi kwa moyo wangu, ninamtolea saluti Musa ambaye alikuwa akikutanana na Mungu ana kwa ana. Hakika Mungu anatisha jamani, Mungu anahofisha na ogopesha. Watu mnaosema Mungu ni wa rehema hamjamuona katika hali ya hasira. Mungu ni wa rehema, kweli ni Mungu wa rehema, lakini wakati hasira zake zinapanda utajua kwamba Mungu anatisha kama nini. Ndivyo neno la Mungu linaongea kwa Zaburi. Eti Mungu anatisha, unatisha kama nini? Akakosa cha kupimanisha na utishio wa Mungu. Eti watu mumebadili neno la Mungu na huku mnajifariji. Mnajifariji, mimi siko nabii wa uongo. Angalia hao hao na hao nao manabii wa uongo. Bwana ameniambia kwamba anakuja, amekwisha kufika. Kila mtu kwa zamu yake, kajungiwe na mjungua. Kila mtu na nafasi yake, anapepetwa, anapepetwa katika mzani. Kipimo kinakuja. Iweni tayari wana wa Mungu. Ndipo Bwana akaniambia, angalia, nimemwambia mwanamume au kiongozi. Alipofika akabadilisha kauli, akasema hatutatawala wawili. Bwana ameshasema kwamba mwanamke na mwanaume watawale samaki, sio watawalane. Wewe ni kiongozi, lakini hajakupatia ruhusa ya kumtawala mwanamke uanze kumfanya kama wewe ndiye Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia sasa, nimewapatia kutawala samaki, wanaanza kutawalana wao kwa wao. Na upande mkubwa sana ambao umetawaliwa ni mwanamke. Lakini mwanamke ambaye naye alipewa kutawala, watawala wawili, mmoja anafika njiani anageuka, anageuza, anasema pale Mungu alisema nini? Anatumia ujanja. Mungu alisema mimi njoo nitakutawala. Mimi njoo niliumbwa. Wewe ulitokea tu sehemu zozote zile katika mwili wangu. Anafunika hili neno, analiacha, anatumia tayari santima zake au mawazo yake ya kutaka aabudiwe na yule mwanamke. Uko na hatari mwanaume. Ndivyo Mungu aliniambia nikuambie, sina aibu ya kusema hilo. Mungu anakuona mwanaume, ulijiumbia ili kwamba uabudiwe, lakini Mungu hakukuambia, hakukutuma kwamba uje kumwambia mwanamke kuabudu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuambia wewe na mwanamke kwamba tutawale samaki na ndege na vinginevyo. Wewe ukajiumbia masilahi zako. Utajua na wewe utamjibu Mungu nini kwa upande wako. Basi tuendelee, maana tushasoma hili neno, hatutalitafsiria sana, tumeshalisikia. Ndipo Bwana akaniambia, Roho wa Bwana akaniambia, alikuwa na sauti ya hasira, alikuwa na sauti ya ghadhabu. Katika hii mesaji hakika nimesikia Bwana ananguruma kupita gisi uvume wa mawimbi unavyovuma. Ukiangalia namna bahari ikijaa, ile kujipiga kujigonga kwa ile maji, gisi na kuwage na tisha. Kwa hii zamu Bwana amenijia kwa hiyo sura ya kutisha kuzidi ngurumo ya bahari inayofurika maji. Nikasema hapa kumeletwa, hapa ni hatari na kuja kwa ulimwengu. Bwana akaniambia, sema na watu, ninakuja. Ninakuja kwa jambo hili kwanza, kuchukua utukufu wangu. Akaniambia, tazama, mwanaume amemtawala mwanamke, amemfanya kuwa muungu wa mwanamke. Mwanamke amekubali, amekosa msimamo wa kusimama ili kwamba anisikilize namna nimeongea neno langu. Naye ameinama amemwabudu mwanaume. Wewe unayeabudu na wewe unayeabudiwa, ghadhabu ya Mungu inakuja. Ghadhabu ya Mungu inawajia walioabudiwa na walioabudiana. Mungu atusamehe tu. Kweli Mungu atusamehe. Nilisikia natetemeka. Akaniambia, tazama, nilisema kiongozi mwanaume, wa kutii ni mwanamke. Sasa mumebadili, mumekuwa kama vile lile neno ambalo linasema kwamba vipofu wawili wakiongozana wote wataenda kuangukia wapi? Kwenye shimo. Kipofu kiongozi, kipofu mke anayetawaliwa, wote wamekuwa wapi vipofu, wanaongozana ongozana, eti kwamba pale nilisemwa, niliambiwa kwamba nimfuate huyu, nyote mnaenda kudumbukia kwenye shimo. Mungu atusamehe. Bwana akaniambia hivi, tazama, hawa wawili, kiongozi na anayeongozwa, wote wanaenda kudumbukia shimoni. Nitawauliza, maana kila mtu nilimpatia chake cha kufanya. Kama mwanaume anataka analeta tabia za kukuonyesha kwamba anataka aabudiwe, mwanamke kimbia, utakuwa umejiokoa nafsi yako. Kwa sababu gani? Ikiwa kama mimi Mungu mwenyewe amesema kwamba mume hata saba kwa upande wa mwanamke, mwanamke hata saba kwa upande wa mwanaume, mzazi hata saba kwa upande wa watoto, wala watoto hata saba kwa upande wa wazazi wao. Sasa usianze kujikamata kama vile oh, nikifanya hivi nitaonekana vibaya. Acha watu wakuone vibaya, lakini uwe unaonekana muonekano mzuri mbele za Mungu, na Bwana atakupatia taji. Ukijua kama wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Salamu hiyo bayo nimewapatia kutoka kwa Bwana. Ndipo Bwana akaniambia, angalia. Nilipoangalia, nikaangalia, nikaona watu wako wanaabudiana wao kwa wao. Yesu wangu atuhurumie. Watu wanaabudiana, wanaabudiana, wanaabudiana. Akasema hivi, kuko ndoa ambazo sioni kama ni ndoa. Kuko wengine wanajenga kwa ajili ya kuhofu watu. Kuko wengine wanajenga ndoa kwa ajili ya kuhofu mila zao, wasiharibu kutime zao. Lakini kuna ndoa nyingi ambazo sioni kama ndoa, naziona tu ni wanaabudu abudu, wanaabudiana abudiana. Mume kuliko apende, anataka sasa amuovertake Mungu, hataki kuonyesha upendo, analeta aabudiwe, anatishia. Anatishia kama vile simba naye nguruma. Sikumtuma mwanaume afanye vitishio wala vitisho. Sasa ikiwa kama ulienda kuchumbia, ukajinyenyekeza, ukajiheshimu, ukamheshimu yule mchumba wako, mara mchumba akakukubali. Alipokukubali ukamuoa. Ulipomaliza kumuoa, basi ukasema basi hivi nimefika kwa nafasi, naanza sasa kutaka kuleta nitake kuabudiwa. Bali kuambia upende. Yesu ulimuonyesha upendo mpaka akakubali kukukubali, akafikia kukukubali. Hivyo sasa ujue kama unaenda sasa kuangaje, yani sio kwamba umeisha ukioa umefikia mwisho, hapana. Ndio unaendelesha sasa uzidi na kuzidisha upendo. Ndiyo maana Yesu naye wakati alikuja kutuchumbia kanisa, je, alipita anatuacha tu juu alishakufa basi inatosha? Yesu akaenda mbinguni akatuagizia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ili kwamba Roho Mtakatifu atuonyeshe ule upendo wa kudumu, atuzidishie ile mapenzi ya Yesu ya milele na milele hata mwisho wa dahari. Huo ndio upendo, na wewe mwanaume unapaswa kuonyesha kwa huyu mke. Ndio upendo example yenye Yesu alitupatia yenye iko wazi. Sitawaacha kama yatima, maana alijua huku ulimwenguni Tutakutanana na vitisho vikali, tutakutanana na mabaya mengi na maovu. Akaamua sasa, sitawaacha kama yatima, ingawa nilishawafia, ingawa nilishawanunua, ingawa nilishawakomboa, ingawa nilishamponda huyu shetani wakati alishuka kuzimu akamponda shetani kichwa, ingawa nilishafanya haya yote ya kuwatafuta kwa machozi, kwa uchungu, lakini siwezi kuwaacha ninyi wenyewe kama yatima. Juu nikiwaacha wenyewe sitapata hata umoja. Juu adui atakuja afanye nini? Adui atakuja kwa ile kazi yenyewe nilishakutana nafanya, ataiharibu, ataingilia, ashawishi shawishi. Akatuma msaidizi, akatuma Roho Mtakatifu, akakwambia na wewe mwanaume uongezee upendo. Ulishamuoa, ule upendo usiishie pale kwa kumchumbia, uendeleshe mpaka mwisho wa kifo kitakapo watenganisha. Lakini ulipoona umemchumbia ukamfikisha nyumbani ukasema okay, kazi imeisha. Haijaisha. Njoo sasa ilikubidi ufanye kazi sana, utravaye sana kwa kuonyesha upendo wa dhati kwa mke wako. Kama vile Yesu aliacha, anatuambia sitawaacha kama yatima, nitawaagizia Roho wangu Mtakatifu ili msishindwe. Sasa ulipomnyima upendo, ndo sasa adui naye akakuja. Roho wa Mungu akaniambia, adui naye alipokuja kwa kumuona yule mwanamke amenyimwa upendo wa kuendelesha mpaka kifo kiwatenganishe, adui akakuja. Ndo hapa sasa unakutana mwanamke naye anaona hakuna upendo, anajiumbia njia za mikato. Anamaliza kumwabudu mume wake, anarudia nyuma, anaenda kutafuta malimbweta, madawa haya ya kuwapatia wanaume eti ndio wawapende. Mungu hajakuambia mwanamke kwamba utapendwa kwa dawa. Wewe ambaye unafanya hivyo utasamba na wewe mbele ya Mungu. Hey. Nakwambia balaa inakuja. Ndipo Bwana akaniambia, unaona vilio vinakuja. Mlikuwa mumesikia vilio, habari za vilio za vilio, hamujaona vilio. Vilio vinakuja, watu watalia, walie, walie, walie kweli kweli. Kisha kulia kwao sauti zitaenda, waanze kulia kama nyau kwa ajili ya uchungu. Kitu hiki mmemnyang'anya Mungu utukufu wake, na hiyo inakuwa inamghadhibisha Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, ambia wanawake walionyimwa upendo, mimi niko pale juu ya kumtetea mnyonge. Kwa nini unaenda kukamata malimbweta? Kwa nini unaenda kukamata madawa za kumupa mume wako eti akupende? Je, nimekuruhusu kwamba utapendwa kwa ajili ya dawa? Je, amekuja kukuchumbia kwa dawa? Kama yeye alikosa kukuonyesha upendo, wewe fanya kazi ambayo Mungu amekupatia ufanye, na umungoje Mungu ili aje aamue. Yeye ni muamuzi mkubwa, anajaji katika haki na kweli. Hakuwagi anapendelea, hakulagi rushwa. Pole kwao ambao wamefanya hayo. Bwana amekuja. Eti kila mtu kwa zamu yake, kila mtu kwa nafasi yake atamwambia leta. Uliabudu mume wako, utatoa ripoti. Ulimupa dawa, utatoa ripoti. Sasa huyu mwenye alianzisha kutaka kuabudiwa, naye vile vile hata baki kwa amani na kuambia na kuhakikishia. Yaani na kuhakikishia kabisa. Sitaki kukuficha wala kukufariji. Na kuhakikishia wewe ulianzisha kuabudiwa hautasalimika. Hasira ya Mungu inakuja. Kila mtu kwa zamu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Isaya sura yake ya 46 mstari wake wa 10. Tunasoma tuangalie namna neno la Mungu linasema. Neno linasema hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Amen. Tupokee hilo neno la Bwana kwa kutafakari.
Taratibu bila santima za miili yetu. Tulitafakari hili neno kwa Roho Mtakatifu, kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Atakuambia, atakujulisha hapa umeabudu mume wako, hapa umeabudu mwenzako mtu, hapa na wewe kitishio kinakuja, ili ujue namna utakavyofanya. Mungu ambaye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo anakuja kujitwalia utukufu wake. Wewe na wewe ambaye uliligeuza neno la Mungu, na Mungu ameshasema kwa neno lake ya kwamba linasema katika amri ati kwamba usiwe na Mungu mwingine ila, na Mungu ameshasema kwa neno lake ya kwamba atakayepunguza neno la Mungu wala kulibadili wala kuliongeza anastahili mapigo. Unayajua hayo mapigo neno la Mungu linayazungumza. Sasa wewe ambaye umesema hapana, mimi ni shefu wa nyumba, mimi ni shefu wa mwanamke, ukashindwa kufanya upendo, ukafanya kwa ujanja ujanja, hausemi kwa kinywa, lakini kwa ujanja, kwa matendo yako unajitakia uabudiwe, utatoa ripoti hiyo. Niko naifikisha, Bwana ameniambia katika hali ya kughadhibika kweli. Basi Mungu ambaye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo, wewe unatangaza katikati, ndio unamalizia kumwisho, utamjibu Bwana. Utajua namna utakavyomjibu Bwana, maana hukumu inakujia. Malipo kwanza utayapata hapa hapa ulimwenguni, sasa kwenye uzima, katika mbingu ndo sasa jumulisho la vyote. Maana kwa shauri la Mungu, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba mapenzi yake ambayo watu wameyavuka na kufanya mapenzi yao, naye Mungu anakuja kutenda yale yenye anataka. Hautamuongoza eti Bwana mwanamke hakunitii, mwanamke hakufa. Hautapata hata nguvu, kweli kabisa, hautapata hata nguvu. Mungu anatisha, tunamsikiaga tu, lakini ukimuona tu kwa usemi, sio kwa uso, unaweza kuisha pale pale. Mnaniona mimi hivi niko vumbi, niko matope, lakini wakati nilipokea hii message, matope si ndio yanakuwaga na kilo kuzidi karatasi hii, eh? Matope na karatasi, karatasi haiwezi kuwa nzito kuliko matope. Lakini mimi matope, kwa kupokea hii message, mimi udongo niliyeyuka, nikajisikia kama vile hii karatasi iko na uzito kuliko mimi udongo. Bwana anakuja. Hakika Bwana anakuja kujitwalia utukufu wa ambao watu wamemnyang'anya.